Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Karibu sana kwenye Sport Info, naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram pale kama @jrmtitatv, kwenye TikTok pia na Facebook ni J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Young Africans wana kibarua kikubwa cha kumaliza mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wanaenda kurudiana na USM Alger pale nchini Algeria, na tayari kikosi cha Yanga kimeshafika pale na kimeweka tayari kambi jana, ambapo waliondoka majira ya saa 5 za asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki nchini Tanzania kutumia ndege ambayo wamepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ndege ambayo ilikuwa ya bure imebeba wachezaji, kikosi kizima cha Yanga, wadau wa soka, lakini pia na viongozi wa soka kutoka hapa nyumbani. Sasa mashabiki wa Yanga wamegawanyika, wapo ambao wamekata tamaa kabisa wakiona ni kama timu yao imeshakosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, na wako wengine ambao wanaona timu yao itarudisha furaha yao kwenye mchezo ugenini, na hawa ndio wako pamoja na kocha wao Nasreddine Nabi. Sasa kwa mujibu wa gazeti Mwanaspoti wanasema kwamba Nabi amesisitiza tangu watue Tanzania hajawahi kuwa mtu wa kukata tamaa na anajipanga kubadilisha mambo katika kikosi chake kwenye mchezo wa marudiano ugenini baada ya kulala nyumbani kwa bao 2-1 kwenye mchezo wa fainali ya kwanza ya michuano hiyo dhidi ya USM Alger, lakini kuna akili akaifanya kwa wachezaji wake. Raia huyo wa Tunisia amesema kwamba kupitia gazeti hilo anafahamu Yanga ina kiu kikubwa cha kutaka taji la Afrika, lakini msimu huu mpaka sasa hana ambacho anachowadai wachezaji wake, wamefanya kazi kubwa sana, alikuwa akisema Nabi. Hata hivyo, kocha huyo amewataka wachezaji wake kufanya mambo mawili tu makubwa: kwenda kurudia maajabu kwa kucheza kwa jihadi ugenini, kujaribu kupindua meza mbele ya USM Alger, kisha kurudi na taji hilo Tanzania na kuangalia mchezo ambao unaofuata dhidi ya Azam kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup. Nikimnukuu kupitia habari hiyo, anasema kwamba najivunia sana wachezaji wangu. Inawezekana tukifanya makosa katika mchezo hapa nyumbani dhidi ya USM Alger, lakini haipotezi shukrani zangu kwa kikosi hiki. Wamefanya kazi kubwa msimu huu, alisema Nabi, na kuongeza kuwa tumefika mazoezini leo na nimewaambia kwamba hawapaswi kuvunjika moyo, wainue kichwa juu, wajivunie hatua ambayo wameipiga msimu huu, lakini wanatakiwa kwenda kucheza kiume hiyo siku ya Jumamosi. Lakini sio mara ya kwanza kwao kufanya makubwa. Walifanya wakiwa Tunisia, walifanya wakiwa Bamako, walifanya wakiwa Lubumbashi, walifanya wakiwa Nigeria na pia wamefanya wakiwa South Africa. Zote hizo ni sehemu ambazo Yanga ilipata matokeo wakiwa ugenini na iliwashangaza. Na kitu ambacho mwalimu Nabi anajivunia, anasema kwamba huwa anapenda morali ya wachezaji wangu wanapocheza ugenini. Bado mechi haijaisha, tunakwenda tena kuipigania Yanga. Bado tuna picha kubwa ya mashabiki wetu ambao tumewaacha nyumbani waliotoka kuumizwa na matokeo ya mchezo huo wa kwanza. Sasa tunaenda kuwapa furaha. Aidha, Nabi amesema kwamba anajua ni aina gani ya mabadiliko ambayo watayafanya kwenye kikosi chake kukabiliana na mbinu ya wapinzani wao kwenye mchezo huo ambao utapigwa Juni 3 jijini Algiers. Lakini pia kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amevunja ukimya juu ya matumizi ya winga Bernard Morrison, akisema kwamba mgana huyo hana pumzi ya kutosha kucheza muda mrefu uwanjani. Nabi anasema kwamba anatamani kumtumia Morrison kwa muda zaidi, pengine kuliko mtu yoyote, lakini kutopenda mazoezi makali zaidi ndiyo kitu ambacho kinachomkwamisha na kumpa muda mrefu. Anasema kwamba watu wengi wanataka kumuona Morrison anacheza, lakini sisi makocha ndio tunajua ubora wa kila mchezaji kwa kila dakika, kuanzia mazoezini mpaka uwanja wa mchezo. Morrison wa sasa ni vigumu zaidi kumpa muda zaidi ya huu tunaompa, labda abadilike kwa kujiweka tayari zaidi. Ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa sana, ndio maana tulimleta hapa, lakini kwa sasa hayuko tayari kucheza muda mrefu zaidi ya huu tunaompa. Watu waelewe hili. Hakuna kocha ambaye ataamua kumweka nje Morrison kwa kipaji chake kama yuko sawa sawa. Watu wasidhani sisi makocha Hatupendi kuona timu inashinda. Mimi sio kocha wa kumpa nafasi mchezaji kwa jina lake au presha ya nje ya uwanja, tofauti na kile ambacho ananionyesha uwanja wa mazoezi. Aidha, Nabi ameongeza kuwa kikosi chake ambacho kitachocheza kesho kwenye mchezo wa pili wa fainali kombe la shirikisho Afrika dhidi ya mwenyeji USM Alger kutakuwa na ubora mkubwa wa kuipigania timu hiyo. Yanga inahitaji ushindi wa mabao 2-0 kuendelea kuweza kupindua matokeo na kuchukua ubingwa baada ya kulala nyumbani kwa bao 2-1 wiki iliyopita. Nina imani dua za Watanzania wote kwa sasa zinaelekea kwa Young Africans kwenda kuwakilisha vizuri sana kwenye ukanda huu wa East Africa au Afrika Mashariki, lakini pia kwa Tanzania kiujumla, ikiwa tayari ishapoteza mchezo wa kwanza. Nadhani Yanga wataweza kupindua meza kibabe kule nchini Algeria. Tunakumbuka 2018 washawahi kutengeneza rekodi ya kufungwa mabao 4-0 kwenye uwanja ule wa USM Alger nyumbani wakiwa, lakini wakaja kulipa kisasi Benjamin Mkapa kwa mabao 2-1. Hebu niachie maoni yako, nadhani utakuwa ni mchezo aina gani? Lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, na pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri. Watafute kwenye Instagram kama @SullivanProvostSchools, lakini pia unaweza kuwafuata kupitia website yao ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?